Hewani ripokosakata na mandarabase. Yes, nataka nikwambie Yesu anakupenda. Glory to God. Namaseketenezebedenizobu ropromosakalamandarabosakata. Sara Ringo anasema Bwana Yesu ananipenda. Nakwambia barikiwe sana Komando Pura.
Mkono na kukulinda. Nimekuchagua agano la watu,
Haleluya. Sikia maneno ya watumishi.
kuyafungua macho ya vipofu, toa gerezani waliofungwa.
Hiyo ndio kazi yako.
Usiogope, nimekukomboa.
Ndio tulichoitiwa. Mungu amekukomboa. Ondoa hofu.
Ita kwa jina lako
Jina lako nani?
tapo katika maji mengi, pamoja nawe, haitakugarikisha.
Unapita wapi? Yuko pamoja nawe. Ni mito gani na kutikisa? Moto upi umekuja kwako?
Ulimwenguni kote,
Umeagizwa nini na Mungu?
kwa kila kiumbe.
Nenda,
Kila silaha itakayofanyika juu yako itafanikiwa.
achana nao. Wataandaa silaha za kila aina, watasema maneno mengi.
Juu yako utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana
X, chochote wanachokusema weka X.
toka kwangu mimi, asema Bwana.
Huo ndio urithi wetu. Aha, umerithi nini kutoka kwa Bwana? Nakwambia saa hii popote ulipo, naomba upako wa Bwana uwe juu yako. Yes. Yee. Glory to God. Nakwambia Stefano wa Eso anasema shalom mtumishi, tupo tukimbize mchaka mchaka. Ehe. Nakwambia mambo ni fire ya. Glory to God. Oh, hallelujah. Adonia wa Engo anasema Oysterbay pale. Anasema Bwana Yesu ananipenda Bwana. Shalom kuhani wa Bwana, tuko pamoja. Nakwambia ni Julian. Hallelujah. Kuhani yuko uwanjani saa hii. Repremeseketenishamana. Njia ng'ombe Ngaramtoni. Julian. Hallelujah. Huyu anasema kweli watumishi, Bwana Yesu anatupenda. Richard wa Ulasite anasema Bwana Yesu ananipenda. Jafet Moshono, mtumishi wa Bwana Yesu anatupenda. Ukipendwa na Yesu, nani anakusumbua?
Stella wa Sanawari huyo anasema jipeni moyo, Bwana Yesu anawapenda. Stella, si unanisikia sasa? Mtumishi, sikuoni mishonari, nakwambia nipo. Hey, haleluya, hakuna kulala. Sister Mosha wa Moshono, Yesu anatupenda daima. Aha. Neema Nzoa, haleluya. Eva Swai upo? Shalom shalom, Bwana Yesu anatupenda. Adija Shangilia anasema Bwana Yesu anatupenda. Moja kwa moja tunaenda katika kitabu cha Waamuzi, haleluya, mlango wa 10. Leo tutakwenda kushughulika na miungu na itatuelewa sisi ni nani. Nasema tumechoka kurudishwa nyuma na miungu. Miungu imefanya kazi, unaweza usijue utendaji wake, lakini ni chochote kinachokuondoa kwenye kumwabudu Mungu. Vita kuu ya Mungu. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Adui anatamani kuabudiwa kuliko kawaida, na ndicho kilichowasumbua wana wa Israeli. Walipojisahau tu katika kumwabudu Mungu, wakajikuta wanaabudu miungu. Nasema unapoacha kufanya kitu ambacho Mungu alichokuagiza, ukafanya kile ambacho unajisikia nafsini mwako au kwa sababu ya watu fulani, tayari umeondoka ukaabudu miungu mingine. Unapotii sauti nyingine tofauti na ile Mungu aliyokuagiza, umeondoka. Nasema hii iliwatesa wana wa Israeli, wakajikuta mara kwa mara wanaingia kwenye mateso makubwa sana kwa sababu tu ya kuabudu miungu mingine. Nasema leo twende mbele za Bwana tukashughulikie miungu inayotesa maisha yetu. Popote pale ulipo, sema na siku yako upate baraka zako. Waamuzi mlango wa 10 anasema, baada ya Abimeleki akainuka Tola mwana wa Pua mwana wa Dodo mtu wa Isakari kuwaokoa Israeli, naye alikuwa akikaa Shamiri katika nchi ya vilima vilima ya Efraim. Huyo akawa mwamuzi wa Israeli muda wa miaka 23, akafa akazikwa katika Shamiri. Tola alisimama kwa ajili ya wana wa Israeli. Baada yake huyo akainuka Yairi Mgileadi, naye akawa mwamuzi wa Israeli muda wa miaka 22. Huyo alikuwa na wana 30 waliokuwa wakipanda wanapunda 30, nao walikuwa na miji 30 ambayo inaitwa Hawaseyashi. Hata hivi leo nayo iko katika nchi ya Gileadi. Yairi akafa akazikwa huko Kamoni. Kisha wana wa Israeli walifanya tena yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, wakawatumikia Mabaali na Maashtorethi na miungu ya Shamu na miungu ya Sidoni na miungu ya Moabu na miungu ya wana wa Amoni na miungu ya Wafilisti, nao wakamwacha Bwana wala hawakumtumikia yeye. Mara nyingi kutokana na changamoto mbalimbali tunazokaa hapa duniani, kuna kipindi unakuta watu wanaishi vizuri, wanatumika kwa bidii, lakini inaibuka kipindi miungu inakamata nafasi zao. Leo tunakwenda kushughulika na miungu. Wengi wameacha kile Mungu alichowaitia, wakaitii sauti ambayo wanafikiri ni mawazo yao, lakini kumbe iko nguvu nyuma yake. Leo tunakwenda kushughulikia nguvu za miungu. Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli, akawauza na kuwaua mikononi mwa Wafilisti na mikononi mwa wana wa Amoni, nao wakawasumbua na kuwaonea wana wa Israeli. Mwaka huo waliwaonea wana wa Israeli wote waliokuwa ng'ambo ya pili ya Yordani katika nchi ya Amori iliyoko huko Gileadi muda wa miaka 18. Mi sijui umeteseka miaka mingapi, sijui adui ameendelea kukuonea katika eneo fulani miaka mingapi. Iko nguvu ya miungu ambayo inatenda kazi, kwa sababu tu umepiga goti kwa basi moja kwa moja unakuta unaendelea kuteseka katika kifungo kimoja baada ya kingine. E Mungu turehemu. Ingia kwenye rehema kuondoka katika hizo roho za miungu zinazokutesa. Arimo soko poko loborianda atanamazemende. Mwambie Mungu, naomba rehema.
Kama iko nguvu yoyote ya miungu inayotesa maisha yangu, li kamoko sekete, kama iko sauti yoyote ambayo inanivuta nyuma, rimoko sekeleberia ramaseme ndodoboko leberiandara. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, hapendi ujichanganye katika maisha yako. Nguvu yoyote ile inayokurudisha nyuma katika maisha yako, shughulika nayo. Ribo satata etenemeza. Kuna tabia umeziona ni za kwako, kuna tabia umeona ni maisha yako, lakini nasema Mungu hachangamani na miungu. Nenda tu mbele za Bwana, mwambie kama iko nguvu yoyote ya miungu kwenye maisha yangu inayosababisha niwe kama nilivyo, inayonipa tabia ambayo Mungu huitaki, inayonipa maamuzi ambayo hayatokani na wewe Baba, hiyo nguvu ya miungu leo iniachie. Ni rehemu Bwana, ni rehemu Bwana. Mizomondo robobo rebe tenizamando dodomokorobo shekepetenisamana ramasekepekikato odonomo zemezimandana masete. Omba rehema kwa ajili ya kuabudu miungu mingine. Unaweza ujione unamwabudu Mungu wa kweli, lakini kwa namna fulani adui amejiingiza katika kizazi tulicho nacho, tukajikuta tunaabudu vitu, tunaabudu watu, tunaabudu madhehebu tulio nayo, tunafanya kwa sababu ya, lakini si kwamba Mungu ametuambia au ametuelekeza. Mese petenizama, ni rehemu Bwana, ni rehemu Jehova, ni rehemu Elishadai. Chochote nilichokifanya, chochote nilichokitenda, la masekepetenizamando robobo sheketenila ropromokotenika lamanda, chochote ninachokifanya kinyume na mapenzi ya Mungu, hicho ni ibada ya sanamu. Chochote unachokifanya tofauti na Mungu anavyotaka, hiyo ni ibada ya sanamu. Mungu akikwambia fanya hivi, wewe unafanya hivi, hiyo ni ibada ya sanamu. Ribo sekete ni zamani. Ni rehemu Bwana wangu, Mungu wangu, mahali gani nimekuudhi? Mahali gani nimefanya tofauti na unavyotaka? Mungu, naomba rehema. Ribo sakata, huruma zako zitanifanya nisiangamie. Ni samando robo ushekete, mambo gani umeniagiza, lakini bado sikutenda sawasawa na mapenzi yako. E Baba, ni rehemu. Iliwatesa Israeli, mara nyingi walikwenda kwa mwenye mafanikio, lakini wakajikuta wamepigwa chini sana, sababu tu mesepete ni zamando kuabudu miungu mingine. Ribosa, kuna nguvu inakuvuta usifanye kile Mungu anataka ufanye. Kuna nguvu inakuvuta usifanye kile Mungu anataka ufanye. Riba sandoroboshete edenemekikamozondo izimizamando robokolomo shandara varianta idenemekikamokosondo roboborianda ramasepetete ra masakaloborianda ramadenedidish jemeki kamando roboboko seketeniza mando robokole irimisando robokoria la pramasakatanezemendidish ra baramasomondoroboborianda rabata. Mstari wa 9 anasema wana wa Amoni nao wakavuka Yordani ili wapigane na Yuda na kupigana na Benjamini na nyumba ya Efraim. Basi hivyo Israeli walikuwa wanasumbuliwa sana. Umekuwa ukiteseka sana kwa sababu ya miungu ambayo iko kwenye maisha yako, ina access na ulimwengu wa giza. Kwa nini majini mahaba yanakutembelea mara kwa mara? Kwa nini unajikuta unaota ndoto mbaya, manyoka yanakufukuza? Kuna kitu ambacho kinawapa ruksa. Msimpe ibilisi nafasi. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu ni rehemu. Haya mandoto yanayonijia, ninajikuta niko na watu wa ajabu ajabu, ma semente tenimizo mondo. Hizo ni dalili za kwamba kuna miungu inatesa maisha yako. Kuna miungu inawaita wenzao. Unaota watu waliokufa, mnatembea nao, mnaongea nao, robo sementa tanama semendeleberiando robokotetete alama sipiti edenemezikiti. Kila miungu ambayo umekuwa connected nayo, nasema kila miungu ambayo umeunganishwa nayo, oh masemende rebelianto. Ndipo wana wa Israeli wakamlilia Bwana wakisema, sisi tumekufanyia dhambi kwa sababu tumemwacha Mungu wetu na kuyatumikia Mabaali. Nasema sijui ni Mabaali gani ambayo yanaingia kwenye maisha yako. Sijui ni mabali gani ambayo yanaendelea kukutokea kwenye maisha yako. Oh, ramasemende, iko damu inaonena mema, iko damu inaonena mema, damu ya Yesu. Leo iruhusu ipite kwenye maisha yako. Mwambie Mungu, nitakase kabisa, nitenge na roho za miungu ambayo imeiba pesa zangu, imesababisha chuma ulete kwenye maisha yangu, imesababisha shetani afanye anavyotaka kwenye maisha yako. O mote edene mezizomo adrama sekeleberianda rababo rikanta nabasata. Naye Bwana akawaambia wana wa Israeli, je, sikuwaokoa ninyi na hao wa Misri na Waamori na wana wa Amoni na Wafilisti, hao wa Sidoni nao na Waamaleki na wa Maoni waliwaonea, nanyi mlinililia, nami niliwaokoa na mikono yao. Mungu anataka kukuokoa. Mungu anataka kukutoa kwenye hali hizo unazopitia. Anasema, lakini mmeniacha mimi na kuitumikia miungu mingine, basi kwa ajili ya hayo mimi sitawaokoa tena. Unamtumikia naye, maisha unayoyaishi, je, yanampa Mungu utukufu? Haya, endeni mkaililie hiyo miungu mlioichagua, na hiyo iwaokoe wakati wa kusumbuka kwenu. Inapofika saa Mungu anakuhitaji, hauko tayari. Anapotaka ufanye kitu kwa ajili yako, uko bize na mambo yako, na Mungu anasema haya, kaililie hiyo miungu uliokuitumikia, nenda huko ambako uling'ang'ania kwenda. Wana wa Israeli wakamwambia Bwana, tumefanya dhambi. Rimo sangalamanda. Ni wachache wanakubali kwamba wamefanya dhambi. Wengi wamebaki kumnung'unikia Mungu na kulaumu. Wengi wamebaki kusema a a a, kwa nini, kwa nini, why me? Wana wa Israeli wakamwambia Bwana, tumefanya dhambi, utufanyie yote uyaonayo kuwa ni mema, lakini tuokoe, twakusihi siku hii ya leo. Haya tu. Oh my God. Mizamando robobo libotanamanda rabobobo shekete. Wangapi wako tayari kumwambia Mungu, ninakusihi, niko tayari, nifanye utakavyo, nipeleke utakavyo. Hii ni toba ya mwana mpotevu. Alipozingatia moyoni mwake ya kwamba amekosea, anakula pamoja na nguruwe. Akazingatia moyoni mwake, sasa nitarudi kwa Baba, nataka nirudi kwenye viwango vyangu, nataka nirudi kwenye anamasekete. Kuna level ulikuwa nayo Bwana, kuna maisha ulikuwa nayo Bwana. Mungu anakukumbusha ni nani aliyekuroga we Mgalatia. Ulianza katika roho, lakini sasa unazama kwenye mwili. Oh my God. Mungu ni rehemu, Mungu nisaidie, nitoke kwenye hizi nguvu zilizonishikilia. Wana wa Israeli walilia mbele za Bwana, na wewe leo mlilie tu Mungu wako. Mwambie hii tabia sitaki, haya maisha sio yangu. Rimo sanda la manda. Naona Roho Mtakatifu anaendelea kufunua, anakukumbusha vitu ambavyo ulikuwa navyo kwa ajili ya Mungu wako, jinsi ulivyotembea vizuri na Mungu wako, lakini miungu imekamata maisha yako. Kuna miungu mingine inakutime ukifika umri fulani unaanza kujisikia vitu vya ajabu ajabu. Kuna miungu inakutime ukiwa na hali fulani. Oh, wengine wakishapata pesa, wengine tu wakiwa katika hali ya shida, wengine ni zamando. Kwa namna yoyote ile, ili mradi umeona kwamba kuna mahali umepungua, kuna mahali adui amekutenda kwa akili, mwambie Mungu ni rehemu, nataka nikupendeze wewe, niishi maisha yako kupendeza Bwana. Haijalishi napita mahali gani, haijalishi nimekutana na nani, rimo sakalamando robobo sepete, bado nikuabudu wewe, bado nikutumikie wewe Mungu. Haijalishi maneno ya kukatisha tamaa yamekuja kwenye maisha yangu, nikutazame wewe, nikutazame wewe peke yako. Rima samando robo koromoshete ni zamano. Wana wa Israeli wakalilia, wakasema, Mungu nifanyie chochote unachotaka, lakini nibaki na wewe Bwana, nibaki na wewe Mungu. Ni samando robo seketeni. Nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Mungu wangu, Mungu anatafuta mtu atakayemwabudu katika roho na kweli. Remesepeteniza. Wengi wanaabudu vitu, wengi wanaabudu watu, wengi wanaabudu material things. Mesepetene mekikamosho tototono mokolobodamanda. Mungu ni Mungu tu, nikuabudu wewe Bwana. Nipe hiyo neema, nikutazame wewe Yesu, Yesu, nipate nisipate, lakini Bwana uwe Mungu kwangu. Rimoko sekelemende, nisifanye vitu kwa sababu ya, nifanye vitu kwa sababu yako Bwana, kwa kuwa wewe umesema, niko tayari nikutumikie katika hali zote, unipe usinipe, utabaki kuwa Mungu kwangu. Remesekitonomondorobobo ribo shakatatatana zamandoro otonomokoriba santa. Anasema lakini tuokoe, twakusii siku hii ya leo. Haya tu. Nao wakaiondoa hiyo miungu ya kigeni iliyokuwa kati yao, nao wakamtumikia Bwana, na roho yake ilihuzunika kwa sababu ya msiba wa Israeli. Oh my God. Unataka Mungu akuonee huruma? Unataka huruma za Mungu zije kwenye maisha yako? Huruma za Mungu ni rehema za Mungu. Unataka rehema zipite? Anza kujitafuta mwenyewe, anza kujipangua mwenyewe, anza kukataa hali unayoipitia. Israeli wakaanza kutoa miungu. Elemekikomozomondarata. Mi sijui ni miungu gani imekukamata kwenye maisha yako. Inawezekana ni kiburi, inawezekana ni hasira, inawezekana rebe teniza mando robobo sheketete otonomokoroboko seketeniza manda labda ni kutosamehe, labda ni roho ya wivu. Kuna watu wamekutendea vitu bado umewashikilia. Mesepetete, ungejua ni asili ya ukoo wenu inayokuwa namna hiyo. Kuna kiburi ambacho sio cha kawaida kinakufuatilia na wewe unajua kabisa. Mi samando robosa, mwambie Mungu ni rehemu, sitaki hii hali ni no mokorobo shendereta. Galatia anasema watu wa jinsi hii hawatarisi kamwe ufalme wa Mungu. Hii tabia niliyo nayo, je, inanipa kuirithi mbingu kweli? E Mungu, nikague, nitengeneze, nisafishe, ninaondoa chochote cha adui katika maisha yangu kinachonizuia kutafuta uso wa Bwana, kinachozuia kumpendeza Mungu wangu. Haijalishi na title gani ndani ya nyumba ya Mungu, haijalishi ninaitwa nani, nimesifiwa kiasi gani, haijalishi nimewahi fanya nini. Mo ramanzamando robokosekete, ni watakatifu watakaoingia mbinguni, watu walioacha michanganyo yao, walioamua kujikana kwa ajili ya Mungu, hao ndio Mungu anawataka. Ribo sakalamando, Mungu atasema ni wale waliofanya mapenzi ya Mungu. Wengi watalia, Bwana Bwana, si nilitoa pepo kwa jina lako, si nilikutumikia namna hii na hii. Haijalishi maisha yako, je, ni matakatifu? Nesepeteniza mana, sitaki kukutumikia Bwana pamoja na miungu ya ukoo wangu. Sitaki kukutumikia Bwana pamoja na miungu ya Kisukuma na miungu ya Kichaga, na ikataa miungu ya Kimeru, na ikataa miungu ya Kimasai. Haijalishi mmening'ang'ania kiasi gani. Ribo sanda na mando robo kotata, najitoa kwenye miungu ya Kinyakyusa, miungu ya Kizalamu, miungu ya Kimakonde, miungu ya aina zote. Taja kabila lako, jinasue huko. Wewe umejisifia, lakini hiyo ndio imekudhoofisha. Mesepete nizama. Kuna nguvu ya Mungu inapita saa hii ndani ya mtu. Kuna nguvu ya Mungu inapita saa hii ndani ya mtu. Repe mekete. Kuna kitu ulikuwa unakiona ni cha kawaida, lakini naachilia hiyo nguvu ikutenge na hiyo miungu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. La basaka moko tono mosanda la mandeleta. Acha hiyo dharau kwa damu ya mwana kondoo. Nguvu ya Mungu ipite kwa jina la Yesu.
Navunja hiyo connection ya kipepo inayokutesa kwenye maisha yako, imesababisha uende taratibu. Ni zamando roboko tene mizamando. Kuna mambo yaoni kwa sababu ya hicho unachokifanya. Mi umekuwa na hila ramakapoko sekepeteni zamando robobo seketenita. Najitoa leo, nguvu za Mungu zipite kwa damu ya mwana kondoo. Baba, fungua akili za watu. Ni samando robobo sekete. Kuna vitu umeviona ni vya kawaida, miungu imekukamata robo samanda, unaabudu pasipo kujua. E Mungu turehemu, e Mungu rehemu kanisa lako, rehemu watoto wako. Ni samando robobo sekete, ulichokisema ndicho nikiishi. Misomondo robosha patana makala manzemendo robosata. Oh, kuna mtu anasema mimi ndivyo nilivyo Bwana. Using'ang'anie hiyo miungu, itakugharimu. Na kamoko poromosa patatana mana. Natoka leo, natoka leo, natoka leo. Kila nguvu iliyonishikilia inayozuia kumwabudu Mungu wangu katika roho na kweli, ni samando roboko tenikalamanda rapa makasekete. Mungu anatafuta mtu atakayemwabudu katika roho na kweli. Mungu nisaidie nikuabudu wewe katika roho na kweli. Nimeabudu watu, nimeabudu mitume, nimeabudu manabii, nimeabudu wachungaji, nimeabudu ekamosekele mekikatana zepeteni zamano robobo shetene mekikamoso lobota. Wewe umeniita Bwana kwa jina langu nikutumikie wewe. Unaniambia nini Bwana? Nisikie tu sauti yako katika jina la Yesu. Hizo sauti zingine zinazoniletea faraka, hizo sauti zingine zinazonipa misimamo ya kipepo kwenye maisha yangu, nazikataa Bwana, nazikataa Bwana. Nika moko sokorobori raba kasete ndizamando otono mokoloboko sheketene mezizamande etene mesila man ramaseke pekikobokotanaza jemetanakalamasokoto. Nguvu za Mungu zinapita ribo kosakata. Kuna watu wanafunguka saa hii, nasema kuna watu wanafunguka saa hii. Ribo samande rebeza, damu yako Yesu yatosha kwenye maisha yangu. Nataka niuone uweza wako kwenye maisha yangu, nataka nisione nguvu zako kwenye maisha yangu. Ripo koloboria ramasetetetetetetetete. Nitenge na hizi madhabahu za baba yangu, nitenge na hizi madhabahu kutoka kwa mama yangu, nitenge na hizi madhabahu zinazofuatilia maisha yangu. Kuna miungu mingine ya eneo rapakasekelebe limeshikilia maisha ya mtu, miungu mingine imekamata uchumi wa mtu atoki. E Baba mosamandoroboko tetene mezetete. Baba, tenda leo, tenda leo, ng'oa kila aina ya miungu inayosababisha watu wateseke na presha, inayosababisha watu wateseke na ugonjwa wa moyo. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita kila eneo ambalo miungu imepata uhalali kwenye maisha yangu, kila eneo ambalo miungu imepata uhalali kwa watoto wangu, kila eneo ambalo miungu imepata halali kwenye huduma yangu. Unaweza ukaendesha huduma ukafanya utumishi wa Mungu, lakini miungu inakukontrol. Nakataa leo kwa damu ya Yesu. Nataka Mungu wa kweli utawale maisha yangu. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, kamata kila eneo. Maono nayoona, nani ananifunulia? Maneno nayosema, nani ananiongoza? Meketeni mosamana, niko mbele zako Bwana, nifanye upendavyo. Liba sandara mandoroboko te. Usitetee huduma ulio nayo, acha ijitetee yenyewe. Nasema usitetee utumishi ulio nao, acha Mungu mwenyewe aseme. Mi kamoko poko tata, niko mbele zako, niko mbele zako Bwana. Ribo tono mosamanda edenemeki kamoko sekete. Kila Kila mtu ajitafute kivyake. Mesemendo robo sepeteni zamanda robokotata. Achilia huyo Roho Mtakatifu atende kazi ndani yako. Mesekepito nomo zomo ndarata. Nakwambia iko nguvu leo ya kupangua miungu. Iko nguvu ya kupangua miungu. Ni zamando roboko sekepete ni zamanda. Ratatatatatatatata. Nasikia inalalamika kwenye ulimwengu wa roho. Repete ni zamanda. Endelea kuomba. Makasekepete. Huo uvivu unaosikia ni zomondo, ni miungu imeanza kazi. Nasema hiyo miayo unayosikia, miungu imeanza kazi. Ribo ta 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 ta. Leo napiga hiyo miungu kwa damu ya mwana kondoo. Kila miungu iliyokamata maisha yako, kila miungu inayosababisha uvivu, kila miungu imekulegeza miguu, huwezi kuomba tena. Laba kaseketete robo moko sekete. Miungu iliyokamata macho ya mtu, miungu iliyokamata maono ya mtu, fahamu za mtu akumbuki tena alichokiota. Nguvu za Mungu zinapita. Nasema nguvu za Mungu zinapita leo. Utajua ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, hataki michanganyo. Ili mradi umemruhusu apite, ili mradi umempa nafasi. Yemeketete ni zamando robobo shenderemesa zopromoko tanaka labaria ndorobo sekepete. Mungu anaanza kufunua. Ondoa hivyo vitu, nasema ondoa hivyo vitu. Nika lamanda robo seketete. Vingine unavitumia kama mavazi, lakini Mungu alishaongea na wewe, viondoe kwenye maisha yako. Neke peki kamoko te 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 te. Kuna tabia umekuwa nazo zinajirudia rudia. Sema Baba, naikataa hii tabia, ninaiondoa. Meke kikopo toba, unaanza kuchukua hatua ya kugeuka, ya kuachana na hivyo vitu. Mesekete ni zamando donomokola mashakatana mazepete odoroborianda rabakatete ribo nakamaka seketete ribromoko sekete nishamanda rabramakata robromokotanikalabariyanta robromokosekete nishamanda robokotetete ramakapokosekete. Hii sio vita ya kitoto. Robromokotana kalamandarata ni miungu inapigana. Acha Mungu wa miungu atende kazi kwenye maisha yako. Ribokosakatata, mwambie Baba tenda, Baba tenda. Jemekikoboko seketete, hii hali siitaki kwenye maisha yangu. Rabramasakata nakatonomokorobo shendere rebromokotanikalamandarabadiantadabata robromokosekete nishamandadabadiantadabadikotodo. Sio kwamba Mungu anafurahia hali unayoipitia, sio kwamba Mungu anafurahia hayo mateso ambayo bado unasota nayo. Mokorobo shentene meriana, kama alivyohuzunika kwa ajili ya Israeli, hata kwako anakuhurumia. Rivo satata, ita tu rehema za Mungu zije, ita tu rehema za Mungu zipite, rehema za Mungu zipite katika eneo lako la biashara, rehema zako zipite kwenye hiyo ndoa yako, rehema za Mungu zipite, rehema za Mungu zipite. Repese kipokoshokota na mandarama, ni huruma za Mungu atuangamii. Repe kikamaka sokoloboria rabramasendereberianto otonomokoroboboboриanda ramaseketete rikolobokotetetetetetetete ribromokota nikalamanda roboborianta dabadianta ribromokosakata nikoloborianta tamaka. Tabu yako inamuumiza Mungu, mateso unayopitia yanamuumiza Mungu. Oh, hali unayokutana nayo inamuumiza Mungu. Kama baba anavyomhurumia mtoto wake anayepita kwenye mateso, ribokosakata na mandere, ndivyo Mungu anavyokutazama wewe. Jiachie tu kwake. Jiachie tu kwake, mwambie unirehemu. Ribromokotanika la manda rabaseketete ribotonomokotanisa manda rabariando robosekete ribromosakata ribromokotonomokoloborianta Mungu anakuhurumia. Mungu ni wa rehema, anakutazama kwa jicho la huruma asubuhi ya leo, popote pale ulipo, iwe mchana, majira yoyote, ni kamoko soko loboria ramande rebesepetete indaramakuteneza zopromoko tonomokoroboshete lamanda. Rehema za Mungu zipite, rehema za Mungu zipite. Ropromoko sekelemende ropromoko poko seketenisha mando robobo seketenika lamanda rapramaseketenisha manda rabarikata ropromosakatata ribromonda. Anasema nao wakaiondoa hiyo miungu ya kigeni iliyokuwa kati yao, nao wakamtumikia Bwana, na roho yake ilihuzunika kwa sababu ya msiba wa Israeli. Wakati huo wana wa Amoni walikutana pamoja, wakapanga marago huko Gilead. Wana wa Israeli nao wakajikusanya, wakapanga marago Mispa. Na hao watu wakuu wa Gileadi wakaambiana wao kwa wao, je, ni mtu yupi atakayeanza kupigana na wana wa Amoni? Yeye atakuwa ni kichwa juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Wanajiuliza, nani ataanza? Nasema sema, mimi nitaanza, niko tayari kusimama ribo kotanaka kushughulikia miungu ya ukoo wangu, kushughulikia miungu inayoitesa taifa langu, kushughulikia miungu inayoitesa huduma yangu. Ribromoko sekepete danamakorobo shenderereta. Badala ya kulaumu watu wengine, simama, shughulikia miungu ambayo imekuzunguka katika eneo lilo nalo. Nesemenderebita, kuna vinyago vya kila aina vinatenda kazi. Masakato noborianda odenemeziza zamante odenemikikaboko sokoteleberianda odonomokoroboko shente. Napiga hiyo miungu kwa damu ya mwana kondoo, napiga hiyo miungu kwa damu ya mwana kondoo. Libra makaseketeneza zopromokoroboko sheketeniza mandoro oteneme kikamoko tonika labariando ribromoka robromokotanika labarikanta namakorobokotata donomokoroboboboseketeniza manda rabarianta robokorobosete edenemeziza. Oh, twende mlango wa 11. Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Oh, ramashekete niza mandorobota. Nasema haijalishi background yako, nesepeteteteniza mondo, mwana wa kahaba Yefta, mesepetene, mtu shujaa, mesemindorobokoromoshete. Sijui background yako, sijui umetoka kwenye familia gani, lakini Mungu amekupenda vile ulivyo, ameachilia kitu ndani yako. Usiruhusu miungu mingine ikurudishe nyuma. Najua umetoka kwenye complicated life, umetoka kwenye maisha tata sana. Ukisimulia historia yako ya nyuma ni aibu hata kuisema. Nakwambia uko peke yako. Yuko jamaa anaitwa Yefta mesepeteniza mando robokoroboboshetete robromoko tete. Anasema mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yefta na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Nakwambia Yefta alikataliwa hata na familia, aliondolewa katikati ya familia. Mimi sijui umetoka kwenye ukoo gani na kwenye kizazi kipi. Anasema ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu mabaradhuli walikwenda na kutangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Nasema mabaradhuli, watu wachafu, watu wasio na tabia njema, walijichanganya na Yefta mokoroboshete, lakini bado jicho la Bwana lilimwangalia Yefta. Alizaliwa nje ya ndoa, lakini bado jicho la Bwana lilimwangalia Yefta. Unaweza kuwa umejikataa kwa sababu ya maisha uliyowahi kuyapitia. Miungu imekukamata ikakudhoofisha sana, unashindwa hata utumike vipi. Mungu alichokiweka ndani yako Bado kinahitajika. Nasema usijikatae kwa sababu ya pasti zako, ya maisha uliyoyaishi huko nyuma, bado unahitajika. Mwambie Mungu, nisafishe, nitakase. Ni kweli mapito niliyopita ni ya aibu, ni kweli mapito niliyopita ni ya aibu, ukoo niliotoka hata kusema si haifai. Ne tenemizo mondoroboko labata ribo kosekepeniza mando. Tunaiona historia ya Yefta, lakini anatafutwa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Ndani yake kuna ushujaa. Mesepetinikala. Mi sijui aibu ulio nayo, sijui maisha yako ya nyuma yalikuwaje. Hivyo vitu ndio vimekuandama, vinadhoofisha kile kitu cha kimungu ndani yako. Mwambie damu ya Yesu initakase leo, inioshe kabisa Baba, na historia yangu ya nyuma, historia yangu ya mama yangu, ya baba yangu. Oh Baba, nisafishe kabisa. Babu yangu na bibi yangu sijui walikuwaje. Wengine walikuwa wachawi, wengine walikuwa kila aina. Umeishi maisha machungu ya kukatisha tamaa, lakini bado hiyo miungu lazima iondoke. Umekuja kwa Mungu aliye hai, anataka akutumie uwe sababu ya ukombozi wa wengi. Ruhusu tu damu ya Yesu ipite. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtwaa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yefta akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwa nini kunijia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nao utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Oh my God. Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutafanya sawa sawa na neno lako. Ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Naye Yefta akanena maneno yake yote mbele ya Bwana huko Mispa. Nasema Mungu amekuita. Haijalishi historia yako ya nyuma, kuna kitu Mungu anataka afanye na wewe. Kubali wito huu ambao Mungu amekuitia. Ndani yako unasukumwa kufanya kitu cha kimungu, lakini ukikumbuka historia yako, ukiyakumbuka maisha jinsi ulivyojichanganya na maisha unayoyaishi leo, unaona sifai, sifai. Ukoo unakutegemea. Kuna watu wako kwenye mateso kwa sababu ya wewe hujasimama kwenye nafasi yako. Mwambie Mungu, ni rehemu, nipe kufanya kile ulichoniitia. Kuna jambo nataka nikutumikie Bwana, lakini historia ya maisha yangu inanitenga. Mosekelebe. Rehema za Mungu zipite, huruma za Mungu zikutoe huko. Tengwa na hiyo miungu, tengwa na hiyo miungu. Nasema nguvu za Mungu zipite sasa. Jefta mtoto wa kahaba anatafutwa kila kona, amejichanganya na mabaradhuli, watu wa mtaani, watu wachafu, lakini bado liko kusudi kwa ajili yake. Ni ujumbe wako leo. Mungu anakutaka, Mungu anakuhitaji. Haijalishi umechafuliwa kiasi gani, damu ya Yesu ikutakase sasa. Damu ya Yesu ikutakase sasa. Mwambie Mungu, kuanzia leo ninaacha tabia zote za kishetani, tabia zote za uchafu kwenye maisha yangu, nikutumikie wewe Bwana, nikutumikie wewe Bwana. Achilia hiyo damu ya Yesu ipite kwenye maisha ya mtu ili atumike kwenye kusudi la Mungu. Limokoseketenisa repemesikitonobokoroboshendere. Asante Bwana mabwana, asante Alfa na Omega kwa kututoa kwenye miungu, kwa kututoa kwenye aibu, kwa kututoa kwenye uchafu, ili tuwe nuru kwa watu wengi, tuwe ukombozi kwa wengi. Acha hizo Tabia Mungu anataka akutumie. Acha rebe sekete nisamando robota na makala mashende nisomona na mashete nisema na siku yako upate baraka yako. Mungu akubariki, Mungu awe pamoja nawe. Kwa msaada zaidi piga namba 0743 60 58 79. Ni mishonari wako Asajile Masika. Tutaongea tuyaweke sawa kwa utukufu wa Mungu. Amen.